Hatimaye sababu ya kuahirishwa kwa tamasha la Wasafi Festival Mtwara imeweza kutangazwa na Diamond Platnumz mwenyewe, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ni hii sababu ambayo imetangazwa, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza kwamba inawezekanaje Diamond ashindwe kufanya performance Mtwara kwa sababu tu ya Harmonize. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba tamasha pia halitofanyika Mtwara, limehamia Mbeya, ila sababu ndo hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kuwatangazia watu ambao wanakuwa wanamfuatilia. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba Komasava inafanya vizuri sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo kupitia ukurasa wa Instagram, Jason Derulo ameweza kushare hii na Diamond Platnumz kwa pamoja, wakawa wameweka hili tangazo kwa Watanzania, lakini pia kuwataarifu ni nini ambacho kinaenda kufanyika siku ya tarehe 21. Jason Derulo ameposti hii akimshirikisha Diamond Platnumz na akawa amemtagi hapa Diamond Platnumz akasema, South Africa, it is my birthday, I'm coming to Johannesburg on the DStv Delicious Festival stage this Saturday, ambayo itakuwa ni tarehe 21 with Diamond Platnumz. For the first time ever. Oh man, we are so excited. We are really looking forward to being this with you all, and we hope to see you all come out in numbers to vibe with us because we wanna vibe. I'm not I'm on the way. Akawa ameweza kutagi baadhi ya watu hapa, lakini pia akawa amezungumza baadhi ya vitu ambavyo vitaenda kufanyika huko. So Diamond Platnumz atakuwa akiperform pamoja na Jason Derulo na wataperform ngoma yao ya Komasava, moja kati ya tamasha ambayo itafanyika Johannesburg, South Africa. Tamasha lenyewe linaitwa DStv Delicious Festival. Kwenye stage moja wataweza kuperform yeye pamoja na Diamond Platnumz, na comments zimekuwa ni nyingi sana hapa za mashabiki mbalimbali wa Tanzania pia na wenyewe wamemiminika. Waswahili kama kawaida hawakosakanagi kabisa, wamemiminika na wenyewe pia kwenye sehemu ya comment kwenye page ya Jason Derulo wakimpongeza na kusema kwamba itakuwa ni kitu poa sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia wao wamefurahia kuona kwamba Diamond Platnumz ataperform na ngoma yake itafanyiwa performance pamoja na yeye, yani Jason Derulo pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba huenda sababu ikawa ni Harmonize, kwamba Harmonize kafanya ya kwake, kafanya mafekeche ili wasiende kufanya performance kwenye tamasha lao wa Wasafi Festival, basi tuondoe shaka kwa sababu Diamond tarehe 21 hawezi kuperform huku wakati project yake ya Komasava bado inaendelea kufanya vizuri na Jason Derulo ataiperform na itabidi wa perform wote kwa sababu alifanya naye remix. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwa baadhi ya watu kwamba kwa nini imekuwa Mtwara imeahirishwa tu kwa sababu ya Diamond Platnumz kwenda kuperform. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba tamasha limeandaliwa na Wasafi na bosi anaenda kuperform, kwa hiyo lazima tumsikilize bosi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa kikizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia kwenye sehemu ya comment, ukatuambia unawaza nini kwamba kwa nini wasanii ambao walikuwa wamewekwa kwenye listi kuperform Mtwara wameamua kuahirishiwa tu kwa sababu Diamond Platnumz ana performance na Jason Derulo, na wao wamechukulia poa tu. Kwa nini hawajalalamika? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Mahala pote huko tunakuwekea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama ukipitia kwenye platform yetu ya YouTube utaona habari ambazo tumekuwekea hapo kuhusiana na leo kile ambacho amekizungumza Alikiba, msamaha ambao ameupokea kutoka kwa Dully Sykes, moja kati ya ma legend ambao wamefanya poa sana. Kwa hiyo ni habari nyingi sana unaweza ukapita nazo hapo ukapata cha kuburudika nacho weekend hii.